Jubon Online kwa exclusive interviews, michezo na burudani, stori zote zinazofanya poa mjini, new trends kuhusu sisi, bonyeza alama ya subscribe. Jubon Online ni ya kwako pekee.
Matamanio yetu ni kuiona Ligi Kuu Tanzania Bara ikirejea na kila timu ianze kutimua vumbi, waone jinsi gani walipanda. Wanasemaga na inyeshe basi tuone wapi ambapo pana vuja. Matamanio ya ligi kuu kurejea ni makubwa sana baada ya Taifa Stars kupigwa nje. Sasa tunategemea kuiona ligi yetu ama tunategemea kurejea kwenye ligi yetu. Ligi ilisimama kupisha Mapinduzi Cup, kupisha michuano ya vilabu vya ndani ya hapa Afrika, lakini pia wakati huo huo palikuwa pana nafasi ya timu zetu za hapa Tanzania kufanya usajili wa dirisha dogo, na timu zote zilifanya vizuri. Kwenye kikosi cha Simba mabadiliko yalikuwa ni makubwa sana, kuanzia kwenye benchi la ufundi, kwa maana ya kwamba kocha mkuu wa Simba alikuwa akianza na Simba kwenye msimu mwanzoni mwa msimu 2020 2021, Mwalimu Sven Vandenbroeck raia wa Serbia aliachana na Simba na Simba ikaanza mchakato wa kutafuta kocha mpya, ambapo inatajwa kwamba palipelekwa CV zaidi ya 120 za makocha ambao wameweza kuitumikia vilabu vingi vya hapa Afrika na makocha ambao pia wapo kwenye vilabu vya hapa hapa ndani ya Tanzania, na makocha wakubwa wakahusishwa pia, akiwa kocha wa zamani wa England mwenye mafanikio makubwa zaidi akitajwa kuwa kama kocha ambaye aliwahi kulipwa pesa nyingi zaidi duniani, lakini pia aliweza kutajwa mwalimu wa zamani wa Manchester United Van Gaal Louis, na wengi wengi sana walitajwa, lakini mwisho wa siku Simba Sports Club akatangaza kocha Didier raia wa Ufaransa kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa Yanga pia kuna mabadiliko kidogo kwenye kikosi cha Yanga, kuanzia kwenye wachezaji, lakini pia kuanzia mpaka kwenye benchi la ufundi. Technical bench ya Yanga pameongezeka na pamefanyika mabadiliko makubwa. Pameongezeka kocha msaidizi akiwa ni raia wa hapa hapa Tanzania Nizar Alfani, mchezaji wa zamani wa Taifa Stars, lakini pia akaongezeka Adem Mototsi raia wa Ghana kuongezeka kwenye benchi la ufundi la Yanga akiwa kama kocha wa viungo wa Yanga, kocha mdogo kabisa hukuwahi kutokea kwenye kikosi cha Yanga. Na sasa hivi Dar es Salaam Young Africans tumeona kabisa jinsi gani wanafanya mabadiliko makubwa. Utakumbuka kwamba Engineer Hersi amekuwa akizunguka na akizungumza kabisa kuhusiana na issue zima ya mabadiliko Yanga kubadilika mfumo na uendeshaji na kila kitu kutoka kwenye klabu ya Yanga, na Yanga wanakopi mfumo wa vilabu vya vinavyoshiriki ligi kuu ya nchini Spain, La Liga, na Yanga na La Liga wamekuwa na partner, wana ushirikiano wa kupeana knowledge kuhusiana na uendeshaji mpya kabisa na uendeshaji wa kidigitali, jinsi gani klabu inatakiwa kuendeshwa na kila kitu. Lakini jinsi ama mwanzo ambavyo tumeona wanaanza kutekeleza uendeshaji huo, tumeona Yanga inaanza kutoa na inaanza kuwa kama timu ya kwanza sasa ikiwa inawapa kipaumbele zaidi wa vijana kwenye benchi la ufundi. Utakumbuka na utakubaliana na mimi kwamba ukiangalia kwenye ligi kubwa duniani sasa hivi wanapewa vipaumbele vijana, makocha vijana, young coaches ndio wanapewa vipaumbele zaidi. Sasa hivi ukienda kwenye timu kama Manchester United, ukienda kwenye timu kama Chelsea, ukienda kwenye timu hata Barcelona, ni ngumu sana kukuta kocha mzee. Na sasa hivi falsafa hazipo kama zamani kwamba tukimwona mchezaji wa zamani alizeeka tunaamini kwamba ndo ana busara, ana uwezo wa kuiongoza timu, lakini pia kocha akiwa mzee tunaona ndo ana busara, ana uwezo mkubwa wa kuongoza timu. Kweli pasipo na vijana pana uhuni, lakini kwenye vijana pana akili kubwa na knowledge kubwa sana. Yanga wanatumia vijana, wameongeza kijana wa miaka 27 kwenye benchi la ufundi na kuwa kijana wa kwanza kabisa kuwa kocha mchezaji kwenye kikosi cha Yanga kuwahi kutokea. Lakini Yanga pia imeweza kutoa nafasi kwa kijana wa Kitanzania Nizar Alfani na kuongezeka kwenye kikosi cha Yanga kama nilivyokuambia kwenye benchi la ufundi, na tayari pia Nizar ni kijana. Mwalimu Cedric Kaze pia sio mzee na ni kijana ambaye anaiongoza Yanga na ameifanya Yanga kuwa timu bora kabisa kwenye mwaka 2020 2021. Lakini pia mbali na mpango wa Yanga kuitoa Yanga kwenye timu ya wananchi ama kutoka kwenye timu ambayo inategemea wanachama na kuifanya taasisi, mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla aliweka wazi kwamba hiyo ama process ambayo itatumika itakuwa ni process ambayo itakuwa ni transparent, itakamfanya kila mwanachama wa Yanga kujua kila kitu ambacho anatamani kukijua kwenye bodi ya, kutoka kwenye bodi ya Yanga, kutoka kwenye uongozi wa Yanga, na Yanga itakuwa ikiendeshwa kama taasisi. Lakini mbali na mipango hiyo, Yanga pia imeweka mipango mikakati kuhakikisha kwamba inachukua vikombe vyote ambavyo inashiriki kwenye msimu 2020 2021. Alisema Mshindo Msola baada ya kukabidhiwa kikombe cha Mapinduzi Cup pale Jangwani kwenye makao makuu ya Yanga, na akaweka wazi kwamba kuna vikombe viwili ambavyo vimebaki na ni lazima Yanga ivipate. Kwenye mipango mikakati hiyo waliofanya, moja kati ya vitu ambavyo wamevizingatia ni kuhakikisha kwamba wanatanua kikosi cha Yanga na kuwa na kikosi kipana ambacho kitaenda kutengeneza matokeo kwenye kila mechi ambayo Yanga inakwenda kuwepo hapo. Na Mwalimu Cedric Kaze pia aliweka wazi mbinu zake na kutaka kusajili, na akasema kwamba mbali na kwamba anaenda kusajili kuongeza wachezaji, haimaanishi kwamba kikosi cha Yanga hakina wachezaji ambao wanaweza kuitetea Yanga, lakini kikosi cha Yanga hakina wachezaji sahihi. Aliweka wazi kwamba kikosi cha Yanga kina wachezaji sahihi, lakini anakwenda kuongeza sukari ambayo inazidi kuongeza utamu kwenye kikosi cha Yanga kuhakikisha kwamba msimu 2020 2021 jezi ya kijani na ya njano ndo zitakuwa jezi ambazo zitatapakaa Tanzania na zitavaliwa bila uoga. Aliweka wazi pia kuhusiana na swala zima la wanayanga kuwa na misimu mibaya, misimu takriban mitatu mibaya, na kuweka wazi kwamba sasa ni muda wa wanayanga kufurahi. Lakini kwenye mpango mkakati huo kuhakikisha kwamba wanakitanua kikosi cha Yanga, wakaweza kunasa baadhi ya saini za wachezaji ambao wako rasmi sasa kuitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Fiston Abdul Razak ambaye anategemewa kushuka Tanzania muda wote, lakini pia Saido Ntibazonkiza ambaye amekwisha kuanza kutumika, lakini kuna Dickson Job akitokea kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar, kikosi ambacho kinaaminika kwamba ndicho kikosi ambacho kinaongoza kwa kuzalisha vipaji kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini kuna taarifa ambazo hazipo rasmi na hazijaonyeshwa kwamba ni za ukweli ama ni za uongo, baada ya Dar es Salaam Young Africans kufanya usajili wa kumsajili Abdulrazak Fiston kutokea ardhi ya Burundi, Intamba Murugamba. Kuna taarifa kwamba ajenti wake ambaye anamsimamia ama kampuni ambayo inamsimamia Fiston imelalamika kwamba haitambui usajili wa Fiston kwenda Yanga, na huyo wakala jina lake anaitwa kama Heritage Agency ambaye ndiye anamsimamia Fiston ama anatajwa kuwa anamsimamia Fiston. Lakini watu wana connect dot, pengine labda ni kweli usajili wa Fiston na Yanga haujakamilika, ndio maana mpaka sasa hivi Fiston bado hajawasili Tanzania kujiunga na Yanga, na hatujapata taarifa yoyote kutoka kwenye kikosi cha Yanga, bali tu tunategemea na tunaambiwa kwamba muda wowote kuanzia sasa Fiston atakuwa tayari kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini tuliambiwa kwamba Fiston amepatikana ama amesajiliwa na Yanga akiwa hana timu yoyote, kama tu alivyosajiliwa Saido Ntibazonkiza, basi ndio hivyo hivyo ameweza kusainiwa ama kusajiliwa Fiston Abdulrazak akiwa hana kikosi chochote. Lakini nakumbusha tu kihistoria kidogo cha Fiston, anatajwa kama mchezaji ambaye ameweza kukichafua ligi nyingi, lakini moja kati ya sifa zake kubwa zaidi ni kwamba hakai na timu kwa muda mrefu sana. Aliweza kuchafua kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini ama Super Sport League, na ameweza kukichafua na anakichafua msimu mmoja mmoja tu. Anakichafua leo akiwa Mamelodi, alafu then anaondoka, akirudi anakichafua tena then anaondoka. Kwa hivyo leo ama msimu huu tumepata bahati ya mchezaji kama huyu kuja kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, na tunategemea kuona makubwa zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu 2020 2021. Saido akiwa ameshakuja kuonyesha makucha yake, lakini tukitegemea kuona makubwa zaidi ya haya aliyoweza kuonyesha. Lakini Fiston this time around pia tunategemea kumuona hivyo. Chikwende Perfect naye ameweza kuanza moto wake, amewasha moto sana jana akiwa na timu ya Simba na ameweza kutengeneza goli. Mechi ya kwanza akiwa na timu yake mpya ameweza kutengeneza goli lake. Lakini kwa upande wa kocha wa Simba, kocha Didier, naye ameweza kuweka CV yake vizuri, akiwa mechi ya kwanza ameweza kushinda na ameweza kuipa ushindi ambao Simba ilistahili kuupata uwanja wa nyumbani. Kwa hivyo hayo ndio mambo machache ambayo nimeamua nikuletee leo mezani kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu, lakini kikosi cha Yanga, hatari ya kikosi cha Yanga inavyozidi kuendelea kuwa kubwa day by days, ukizingatia ama ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Na Yanga hii hapa wanaweza kuifananisha na Yanga ya Kampa Kampa tena. Ile Yanga ilikuwa na quality group kwa hapa mbele. Kuna mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Hamisi Tambwe na kichwa kikubwa hivi. Watu wanaifananisha, afu wanamchukua Hamisi Tambwe wanamweka na Saido Ntibazonkiza. Alafu sijui Makambo atamweka na nani. Lakini naendelea kukumbusha tu kama bado hujajiongeza kwenye familia kubwa na Bongo Exclusive, ni rahisi zaidi kwa kubonyeza alama subscribe iliyoko chini ya video yako hapo chini. Ukishabonyeza alama hiyo utakuwa ni wa kwanza kupata stori zetu zote kila tukiziweka hapa, lakini itatokea alama ya kengele pia wakati unabonyeza alama hiyo, ni muhimu zaidi ili uwe wa kwanza. Ni kwage tuko sasa hivi. Bye bye.